Alimamu Shafi'i rahimahullahu nasabuye na mahalai zazila na safari zene ibada ye. Imamu Malik mbe rahimahullahu katika wantu watoto ilmuka Imamu Malik ni Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i lakini rakhsoma tu o Imamu Shafi'i someka Imamu Malik, lakini ye mudai someka Imamu Malik takurabtama hapo yopeke kwaitegemelele Imamu Malik na fiqh ya wantu wa Madina, bali Imamu Shafi'i vushe Baghdadi na tete ka Shekhi Muhammad bin Hasan Shaibani, na huyu ni mwanafunzi wa Malik na huyo kuna shekhi mkubwa ni katika washe no Muhammad bin Hasan Shaibani ni mwanafunzi wa Abu Hanifa, na yeye kuna shekhi mkuu mujtahid na yeye katika madhhabu ya Hanafi. Numa Imam Shafi'i enzee Yamani. Imam Shafi'i nasabuye ni Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i, nasabuye hudirkamana na Mtume sallallahu alayhi wasallam kawankule Abdul Manaf. Na Imam Shafi'i ni Mutalibi, kasa nisbai hudirkamana ka Mutalib, so ka Abdul Muttalib, lakini hudirkamana ka Mutalib. Mutalib ni Hashim mune mkule mune ama mkule ni akhu, mani akhu wake Hashim bin Abdul Manaf na huyu Mutalib bin Abdul Manaf. Mtume sallallahu alaihi wasallam nasabuye Muhammad bin Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdul Manaf, na Imam Shafi'i hukoma ka Mutalib ibn Abdul Manaf. Na kakhsani Abdul Muttalib chiflo Abdul Muttalib, Muttalib akuni amiye, maana Abdul Muttalib ibn Hashim bin Abdul Manaf, na una ni Muttalib ibn Abdul Manaf, so kuni amiye. Okuskumoye wena Abdul Muttalib yena amiye Muttalib warashmene wantu wachimtoshani kwa aini mtranawe, maana ige safari inge muini nese mubjana huyu toshiza kwa ni mtranawe wantu wachimvila Abdul Muttalib, na hiyo so inaye Abdul Muttalib na ina nyingine. Basi hafidhani nasabu ya Mtume na iko beiti mape ufanya sahari hadi huwa abau sayyidil wara ala rutab huwa ibn Abdillah Abdul Muttalib wa Hashimun Abdu Manaf ibn Qusay ibn Kilab Murratun Ka'bun Lu'ay wa Ghalib wa Fihr ibn Malik wa Nadhr thumma Kinanatun kadhalika Khuzaimatun Mudrikatun Ilyasu wa Mudarun Nizaru hum qiyasu thumma Mu'addu ba'dahu Adnanu thumma Mu'addun ba'dahu Adnanu wa ba'da dhalika ikhtalafa al-a'yanu. Na hii ndio nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Adnan, na baada hapo ikhalife na tash kumezwa ka Adamu. Ama al-Imam Shafi'i kuzaliwa wake zazila katika Maka, Abu Hanifa fiyo rahimahullahu, na mashhur kakwaiza zile katika Gaza, maana Gaza kucha katika Falastini maka wa 150 Hijria, na fige maka wa 204 katika Misra figo. Imam Shafi'i safari le Maka enzege Maka tete ilmu ya wantu wa Maka na korele lamna ili maana nasha yake ilmu tete fiqh ya wantu wa Maka tete ka Sufyan ibn Uyayna na wengine. Numa enze Madina some Muwatta ka Imamu Malik na hafidhire. Numa enze Baghdad dirkamina na Muhammad bin Hasan al-Shaybani jisas kitu korilo. Hata hadi Imam Shafi'i hadi katabtu an Muhammad ibn al-Hasan waqra ba'irin, hadi nandishire ilmu ka Muhammad bin Hasan al-Shaybani nandishire khadra tukuloa kangamiga mane baraka zaya andisho za ilmu chitukuloa kangamiga nzima utukuloa zaya andisho katika majlisi jidirkamano na Muhammad bin Hassan na katika ziwoze. Basi katika zamanize iweko mashindamano wako katika madrasa mbili hii, madrasa ya Hijazi, maana Hijazi hapo ni Maka na Madina, na Iraqi. Madrasa ya Hijazi au jihada sini watu wa Hijazi masahaba wingi wako kitu wako na Mtume sallallahu alaihi wasallam wako kati kitu ndisi nguvu, maana Malikia na nani na au watu wa Maka na wa Iraqi na wachahadani madrasa ya Iraqi wachahada sinasi khilafa ikomee kitu zamani za Saidina Ali ikomekawo na watete ka Ibn Mas'ud na ni sahaba na wachindamana so wachakondiwo barabara wa Iraqi na wa Maka na Madina wachakondiwo nguvu na iyo communication na mutawasul katika zamani hizo su kama leo ntashkadiruwa kwa awa wanakudirkamana kasahari ntashkadiruwa, lakini dirkamena yo Muhammad ibn Hassan enze Madina Soma kama Maliki na Maliki someka Muhammad bin Hassan na Imam Shafi'i naye waliko mudai igo kumanganyize madarasa mbigizi Iraqi waliko na Madina waliko na Maka waliko chojisio fiqhi iyo fanyizi kharibu sanyizo maana cho watu wawigo hawadirkamani hawakodhi huwa rai zao malmbagi lakini wachigasanyoa habu washikage katina kati khadru wakomoa ibada ya Imam Shafi'i chinakodho ibada ya ishfanyo adi Imam Shafi'i rahimahullah ka ilmuye na fiqhiye na ijtihadiye wakoni muntu abidi waiko chakhtima Qur'ani Ramadhani mara 60 mara moja chimaizo Qur'ani masku na mara moja munti sio munti mara mane mara mbili chimalizo masku mara moja chimalizo Qur'ani na munti chimalizo mara moja. Hadi al-Husayn ibn al-Karabisi hadi bitu maa Shafi'i leila siku moja na Shafi'i nyumbani kake maana masku nkainte naye maana kumaanisha masku mamoi maana nkainte kake hadi wako chisalisha chisala thuluthi ya leili maana masku chipiga mahala tatu mahala muchi chisala na nimeneka kwa hazidi aya 50 chizida zida zaidi ni 100 shikomezo aya lakini chizirudi arudi aya hizo 50 zisai fikiru alqur'ani fanya tadabbur. Ar-Rabi' ibn Sulaiman hadiye Shafi'i waliko masku awenze mahala tatu mahala moi shikanta chandika mahala moi chisala. Rabi' bin Suleiman hadiye Shafi'i waliko masku awenze mahala tatu mahala moi chandika mahala moi chisala mahala moi chigaga so masku maana zigawa tatu. Ar-Rabi' bin Suleiman naye ni katika wanatalamidhi wakuwa wa Imamu Shafi'i walikondie wagurshizo fiqhi yake pokele ar-risala ya Shafi'i ndishoyo katika usuli ndiye pokeo kake na kitabu al-um pokele zizo ziwilize ndiye pokeo ka Shafi'i. Ar-Rabi' Suleimani katika matalamidhi wakuu rahimahullah. Shafi'i wakumuntu ni dhaki maana ni intelligent wanaodugu wakuhafidhia Qur'ani kama miaka 7 na hafidhile al-Muwatta hafidhigo kama miaka 10 mdaye bari hafidhigo chuo cha hadithi cha Maliki miaka 10 walimu mpe ijaza shekhie mpe ijaza Muslim bin Khalid az-Zanji khutuma fatwa. Imam Shafi'i kuma miaka 15 pela ijaza kwa khadra khutuma fatwa shekhie Muslim bin Khalid az-Zanji. So Imam Shafi'i maana kama miaka 7 hafidhi Qur'ani, kama miaka 10 hafidhi Muwatta na yeko miaka 15 shitoma fatwa. Ama chiangala wantu wamshuhudililo maana mashekhi wamshuhudilile na wantu hirimaze. Al-Imamu Sufyan ibn Uyayna ni shekhi ya Shafi'i hadi ash-Shafi'i afdalu ahli zamanihi wa shekhi namsifa Shafi'i maana shekhi namsifa wanafunzi we na kwa Shafi'i ni afdhali ya watu wa zamani katika zamani zetu kama yeye. Na Imamu Ahmad naye hadigani hadiye ma ahadun massa mihbaratan wala qalaman illa walishafi'i fi unuqihi minna tako muntu darlo dawa ambo qalamu illa Shafi'i ndiye maana ihsani mfanyizo mtu huyo maana baritaka maana kandikoa kuandikwa ilmu hiyo na hupokeloa kwa inako hadire ine Imam Ahmad kodhizi hadiye Shafi'i inna Shafi'iyya kashamsi lidunya wa kal'afiyati linnasi fahal anhuma min ghina. Hadi Shafi'i ni kama iwa kaka dunia na ni kama afia kwa watu mtu kadira kanta bila iwa na bila afia. Basi madhhabu ya Shafi'i ipisige stage mbili, madhhabu qadimu na madhhabu jadidi. Nashtakubarata hizi insha Allah katika darsi inakuyo. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. So madhhabu qadimu na madhhabu jadidi takodhelewa katika darsi inakuyo na shtakodhela ziwo madhhabu ya Shafi'i stage za ispisigo stage mudao chiwa kiko yo madhhabu waktayo ishkoro ishfafato na stage ya kufanya tahriri ya kanda na tahriri mbili stage ni nne nao madhhabu ya Shafi'i sio kama ya Maliki. Na ziwo zote zandishila katika stage zote shitakudhukura na mashekhe wote shitakudhukura mpaka shitakumala al-Imam Nawawi, Rafi'i na Ibn Hajar al-Haytami na Ar-Ramli paka zio cha minhaji malachu shikomego na malachu chilabililo shtakiwa ziwo zote katika darsi inakuwa inshallah waradini isa takukasama suala inshallah chimaliza kapa darsi.